Kuwa Kiswahili ni cha Tanzania, but kuna sisi wa Kenya tunazungumza Kiswahili, kuna nchi kadhaa tatu hivi zazungumza Kiswahili. Like there is a lot of people in US speaking Kiswahili, like their president, like almost a celebrity in US also speak Swahili. And Swahili is not only for Kenya. I know Swahili came from Tanzania. Kama wewe ni mwana Tanzania, tuambie either Swahili ni ya Kenya ama Tanzania. Between those two countries, which country do speak Swahili a lot? So between Kenya and Tanzania, because there is a video of some celebrity from US, big ones who speak Swahili every day, like the former President Barack Obama, George the King, and others. Let watch this video until the end.
Hey, habari zenu? Wakenya Mpio. It is great to be back in Kenya. Thank you so much for this extraordinary
Hey, unakunywa nini?
Niaje?
Poa sana ma.
Adongo, niaje?
Rada,
Niko fiti sana.
Unakunywa nini?
Ninakula maji.
Ha?
Nikula maji. Na
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
nakunywa nyuo?
Juo, juo,
Juo.
juo.
Ninakula juo.
Unakunywa.
Ninakunywa juo.
Eh, juo iko na nini?
Hii ni nini?
Eh, hiyo ni nini?
Hiyo ni nini? Sijui. Hiyo ni juice na parachichi na marahagwe na tufaha na ndizi na tomato, karoti na
Hapana. Ah, hapana. Hapana, ngoja, ngoja, ngoja. Ah, uongo, uongo. Uongo. Ngoja. Hapana, ngoja, sikia. Sikia, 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 sikia.
sikia na maembe,
Sikia. Sikia. Hiyo ni miwa.
miwa na maziwa.
Hapana, hakuna maziwa.
Nzuri sana.
Hapana, ni miwa na lemon, ndimu. Sema ndimu.
Uongo.
Ukweli, sema ndimu.
Ukweli hapana, si kweli, si kweli.
Ni ukweli. Hiyo ni miwa, ndimu na ginger. Miwa, ndimu na ginger. Sema hivyo.
Na sema miwa, ndimu na ginger na marahagwe na maembe na ndizi na nyanyasi na yaya nano nya,
Sema miwa, ndimu na ginger. Yeah. Hakuna hapana. Eh, nyanyasi. Hey, mambo yako ni ngumu.
ngoja ngoja na maziwa, miwa na lakini unakula miwa.
Mimi?
Ah,
Hapana. Hiyo ni juo.
sijui.
Aya, bye.
Mungu akibariki.
Aya, bye.
Mungu anapenda wewe.
Pia wewe.
Ah, kweli kweli.
Aya, kwa heri. Bye.
Tuonane mbinguni,
Bungoma.
mbinguni, Bungoma.
Sema Bungoma. Aya, bye.
Kwaheri.
Ah, poa.
Poa.
Aya, safi.
Mungu akibariki.
Mungu anibariki.
Mungu
Sema Mungu akubariki.
Mungu akibariki.
Akubariki.
Akubariki.
Nice.
Nakupenda. Bye.
Mimi nakupenda pia.
Hebu niambie, ati umesema nini? Ati nimevuka line?
Wewe umevuka line kama wewe ni matatu. Wewe sisi wote tumepanga, tumejipanga hapo, wewe rudi hapo kasquare hapo nyuma. Kuna tout hapa ya KCA wako hapa. Wewe rudi hapo nyuma.
Bro, unatoka wapi? David, unatoka wapi?
Nimetoka hapa kwa line na wewe mali yako iko hapo nyuma.
I swear this country is done.
Yes, sir.
Friend from Kenya.
What?
Malaya. Kuma Maku. Jambo.
Tumalaya
Yakub Malaya kuma uma.
Yeah.
Kitu kimoja kingine ambacho nimeona kilicho tofauti na utamaduni wa Afrika ni kwamba wako wakarimu sana. Yani, I mean, siwezi kukuambia vizuri kwa sababu siliwahi kufika huko, lakini jinsi nimeona na wakimbizi wa Kongo ambao nimewafahamu. Kila mara ukifika kwao, kabla haujaomba, wanakuletea maji au juice au soda au ingine, alafu wanatia chakula mezani, wanasema karibu chakula. Na kwa wazungu sio hivyo. Unajua, mara mengi ukipenda kula nyumbani ya wazungu lazima mupange ya mbele ya kufika, lakini ya hiyo ni kitu kimoja kilicho tofauti tu.
Kabisa kabisa, ni watu wakarimu sana na nimewahi kusikia watu wakisema wageni ni baraka. Wanakutendea kama sijui kusemaje, wanakuhudumia vizuri tu, wanataka uwe na furaha na watu wengi pia unajua wanakulisha chakula, wanahakikisha kwamba umeridhika, umekuwa sawa. Kwa hiyo ni kweli, na pia ulitaja swala lingine la muda. Unajua kama ulivyosema, ukitaka kula kwenye nyumba ya Wamarekani wengi unahitaji kupanga mbele, labda wiki nzima, wiki mbili kabla. Hawezi kumwandikia mtu kusema oh, nitakuja kwako kula leo.
Hiyo ni kweli.
Watashtuka, hawatajua kufanyaje.
Yeah. Ndiyo, kwa mfano nikimwandikia labda rafiki yangu nikisema kesho tuende kwa mgahawa, labda ataweza kusema labda siku ingine kwa sababu hatutakuwa na muda ya kupanga kwanza.
Yeah, ndo hivyo. Kwa hiyo ninapenda hiyo kwamba watu hawana ile stress au wasiwasi ya muda sana. Sasa tuende kwenye swala lingine kidogo kuhusu Kiswahili na tofauti za Kiswahili. Unajua sisi tunajua Wakongomani wengi. Kwa nyie ambao mnasikiliza, mimi na Sean tulikuwa wamisionari kwa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na tulitumikia watu ambao walio wengi walitoka Kongo na Kiswahili chao ni tofauti. Kwa hiyo tunataka kuongea kidogo kuhusu hiyo sasa hivi.
Ndiyo, ya labda kwa sasa naweza kuwapatia mifano ya utofauti. Kwa mfano moja, naweza kusema kwamba kwa Kiswahili cha Tanzania ukisema hakuna jinsi, kama haiwezekani, kwa Swahili ya Kongo wanaweza kusema hakuna mwae. Unasikia hiyo?
Hakuna mwae.
Hakuna mwae.
Mwae ni nini sasa? Ni Kifaransa?
Hata sijui ni lugha gani, lakini najua inawezekana, sijui.
Ni Kibembe. Mimi sijasikia hiyo.
Alafu hata kwa kweli sijui hiyo neno kwa Kiswahili cha Tanzania kama tires ya gari, lakini kwa Swahili ya Kongo wanasema mapine ya gari, au wengine wanasema miguu ya gari, kumaanisha miguu ya gari kumaanisha tires ya gari.
Miguu ya gari, eh.
Nilishangaa lakini nilipenda.
Hiyo inachekesha sana.
Alafu okay, acha nikupe ingine, alafu utaniambia kama umeelewa. Nikisema unanipiga bule, manake
Umenipiga bule.
Manake ndo umenidanganya.
Kweli.
Ehe.
Nimewahi kusikia mtu akisema umetia bongo. Kama yani kama umetia uongo, lakini umesema uongo, umetia bongo. Hiyo ilinichekesha kidogo. Asante sana kwa kuangalia video yetu. Ukitaka kuona video nzima, unaweza kutafuta Mzungu Mswahili kwenye YouTube na utaipata, au unaweza kubonyeza link kwenye bio yangu. Na pia uende ukamfuatilie Sean Olson kwenye TikTok. Ana video za kufurahisha sana kwa Kiswahili na ninafikiri kwamba utapenda sana kuona video zake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Alright, so I am Kenyan American, heavy on the American. Every single time I go to Kenya, bruh, niggas finesse me. Niggas try to scam me. They try to take advantage of me, all because I cannot speak Swahili. And today, I'm tired of it, bro. I'm tired of it. I'm making it a mission to become fluent in Swahili. All right, man, here we go. Niaje, mko aje? Leo ndio, fuck. Leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Yeah. Leo ndio siku yangu ya kwanza kuzungumza Kiswahili. Mpaka niyajue kabisa. Jina langu ni Chris. I'm a Flyrel. Mimi ni filmmaker, world traveler, triathlete, not triathlete, right? Okay. Okay, let's go. Na sasa hii naenda gym. Na sasa imeisha Swahili kabisa. My Swahili is cooked, bro. Day two. See y'all on day two, bro. That was fucking terrible.
Kitu kimoja kingine ambacho nimeona kilicho tofauti na utamaduni wa Afrika ni kwamba wako wakarimu sana. Yani I mean, siwezi kukuambia vizuri kwa sababu siliwahi kufika huko, lakini jinsi nimeona na wakimbizi wa Kongo ambao nimewafahamu. Kila mara ukifika kwao, kabla haujaomba, wanakuletea maji au juice au soda au ingine, alafu wanatia chakula mezani, wanasema karibu chakula. Na kwa wazungu sio hivyo. Unajua, mara mengi ukipenda kula nyumbani ya wazungu lazima mupange mbele ya kufika, lakini ya hiyo ni kitu kimoja kilicho tofauti tu.
Kabisa kabisa, ni watu wakarimu sana na nimewahi kusikia watu wakisema wageni ni baraka. Wanakutendea kama, sijui kusemaje, wanakuhudumia vizuri tu, wanataka uwe na furaha na watu wengi pia unajua wanakulisha chakula, wanahakikisha kwamba umeridhika, umekuwa sawa. Kwa hiyo ni kweli, na pia ulitaja swala lingine la muda. Unajua, kama ulivyosema, ukitaka kula kwenye nyumba ya Wamarekani wengi unahitaji kupanga mbele, labda wiki nzima, wiki mbili kabla. Hawezi kumwandikia mtu kusema, "Oh, nitakuja kwako kula leo."
Hiyo ni kweli.
Watashtuka, hawatajua kufanyaje.
Ndiyo, kwa mfano nikimwandikia labda rafiki yangu nikisema kesho tuende kwa mgahawa, labda ataweza kusema labda siku ingine kwa sababu hatutakuwa na muda ya kupanga kwanza.
Yeah, ndo hivyo. Kwa hiyo ninapenda hiyo kwamba watu hawana ile stress au wasiwasi ya muda sana. Sasa tuende kwenye swala lingine kidogo kuhusu Kiswahili na tofauti za Kiswahili. Unajua sisi tunajua Wakongomani wengi. Kwa nyie ambao mnasikiliza, mimi na Sean tulikuwa wamisionari kwa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na tulitumikia watu ambao walio wengi walitoka Kongo na Kiswahili chao ni tofauti. Kwa hiyo tunataka kuongea kidogo kuhusu hiyo sasa hivi.
Ndiyo, ya labda kwa sasa naweza kuwapatia mifano ya utofauti. Kwa mfano moja, naweza kusema kwamba kwa Kiswahili cha Tanzania ukisema hakuna jinsi, kama haiwezekani, kwa Swahili ya Kongo wanaweza kusema hakuna mwae. Unasikia hiyo?
Hakuna mwae.
Hakuna mwae.
Mwae ni nini sasa? Ni Kifaransa?
Hata sijui ni lugha gani, lakini najua inawezekana, sijui.
Ni Kibembe? Eh, mimi sijasikia hiyo.
Alafu hata kwa kweli sijui hiyo neno kwa Kiswahili cha Tanzania kama tires ya gari, lakini kwa Swahili ya Kongo wanasema mapine ya gari, au wengine wanasema miguu ya gari kumaanisha miguu ya gari kumaanisha tires ya gari.
Miguu ya gari, eh.
Nilishangaa lakini nilipenda.
Hiyo inachekesha sana.
Alafu okay, acha nikupe ingine, alafu utaniambia kama umeelewa. Nikisema unanipiga bule, maana yake?
Umenipiga bule.
Manake ndo umenidanganya.
Kweli.
Ehe.
Nimewahi kusikia mtu akisema umetia bongo. Kama yani kama umetia uongo lakini umesema uongo, umetia bongo. Hiyo ilinichekesha kidogo. Asante sana kwa kuangalia video yetu. Ukitaka kuona video nzima unaweza kutafuta Mzungu Mswahili kwenye YouTube na utaipata, au unaweza kubonyeza link kwenye bio yangu. Na pia uende ukamfuatilie Sean Olson kwenye TikTok. Ana video za kufurahisha sana kwa Kiswahili na ninafikiri kwamba utapenda sana kuona video zake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Unajua mimi ni mtu wa hapa Marekani, lakini nilifurahia sana wakati niliweza kwenda, nikapata fursa ya kwenda kukaa Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania yani mahali pazuri sana. Kwanza mazingira yenyewe, mazingira mazuri, unaona kuna miti mikubwa, kuna sijui wanyama, yani kama umepanda basi unaenda sijui Mombasa, yani unaona twiga, kuna pundamilia, unaona hata na nyati, unaona.
Ndio.
Unatoka Marekani wapi?
Ninatoka Chicago, Illinois.
Illinois. Unasomea kozi gani?
Tena?
Unasomea nini?
Oh, ninasoma sayansi ya siasa.
Siasa, eh? Hii ndio mara yako ya kwanza kuja Kenya?
Hapana.
Wazazi wako wanatoka wapi?
Unatoka wapi?
Your parents are from?
Oh, Amerikani.
Oh, wote ni wa Amerika.
Habari wote. Kama mnaishi hapa Seattle na mnaongea Kiswahili, nataka kujua mko wapi. Ninataka kunywa chai au kahawa na mtu na kufanya mazoezi ya Kiswahili, lakini sijui mtu yeyote hapa. Mko wapi? Also, if you want to know about the movie, I will update you guys soon. But for now, if you know anyone who speaks Swahili, let me know. I want to practice.